Sijui ni kai. Yes, this is me. This is your man Mr. Simeon Official and your man Mr. DCI Kenya and your man located at Garissa. So, oh, hapa nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. The reason why nimechanganyikiwa, nimeona senior amesaidia jamaa mwingine sana. Nakwambia huyu jamaa anatumwa na Mungu. Na Mwenyezi Mungu watu wanaelewi. Anatumwa na Mungu. Hapa ni ombea iko tele, ombea tele na ombea za ukweli. Na hapa mambo ni live live on ground. That was not my topic. My topic was the reason why Mark decided to open a YouTube channel and start helping people. This is my analysis about the good work which Mark is doing on ground. Oh, unajua kati yao watu wote Dave amefanya nao kazi, hakuna mtu amejitokea ama hakuna mtu amejitokeza kusaidia watu venye Mark anasaidia watu. The thing is, this guy, I think who gave it, I told him, oh, you are a guy who doesn't like corrupt. So what you can do, just open a YouTube channel, people will support you. Unaona? Unaona pale ofisa Fred alikuja, but mambo ikatokea, Tom akamroga, ikasemekana Tom amroga, Tom alimroga, fans wakamchukia, fans alichukia huyu jamaa, fans alichukia Fred, ile design nyingine ungesikia hata ungeona tu, hey, hii ni mambo gani haya? So I don't know what happened with Fred. He didn't get my point. He decided to be rude, something like that. Even though alikuwa decision nzuri kabisa. Mark is number one. Mimi sijaiona DCI ambayo anakaa kama Mark. Mimi sijaiona. It's very perfect. Hakuna ile roho ya utu. Wengine hatufai, wengine hafai hata kukuwa madisia, wengine wanafaa kuwa tu pastor. Mark deserves to be a pastor and should open a church and home care. So the reason why ni wengine walikuwa wanasema, oh, Mark alifungua mali alitoka kwa Dave, you Dave alikuwa anasumbua, oh, sio hivyo. Mimi nimeona Mark amesaidia Dave hadi ile santamu ya mwisho. Amejaribu na Njagi, lakini ile ya Njagi inataka pastor aombee ule jamaa. Ule jamaa kuna akili ambayo huwezi pigana na yeye kifua kwa kifua. Yeye unapigana na yeye Mungu kwa binadamu, unapigana na Mungu kwa shetani, Mungu kwa shetani. So Pastor Joshua cannot help this Njagi. The person who can help the Njagi is Riaga. Riaga. Yes, Riaga. Only Riaga. Only Riaga. Only Riaga. Riaga can help Njagi. And only the another person who can help Tom is Riaga. Another person also can help Tom, can help Ndolo is Riaga. No, not anybody but Riaga. I'm very sure Riaga angemenyana na Nguku Wangole kwa msituni, hata ile kule baharini, ingekuwa huyu jamaa angekuwa sawa. Like only Riaga can make anazima huyo jamaa. So haya, kuna mambo zingine hufai kupigana na mtu face to face, unapigana na nguvu kifua kwa kifua. Kuna mahali ikifika sasa tumia strong pastor. Lakini Pastor Joshua namuonea 18, sio pastor original. Otherwise wale wananitusi, I think hapo sasa unanitusi nimefanya nini? Yeah, mimi nimesema hivyo. Sasa unanitusi nimefanya nini hapo? Mimi nimesema tu mind yangu. Just comment according to what I've said. Don't abuse me. And wale walikuwa na unsubscribe, just continue subscribe my YouTube channel so that anytime I upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. I have three channels. I have three channels. I have the one for movies, Bello Movies. I have for this one, Mr. Simeon. This is the third one. I have Mr. Simeon Official and I have Afande Simeon. So subscribe to those YouTube channels.
So that any day or time I will upload a video, my YouTube will automatically notify you.